Niachilie.
Mũciĩ.
Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Tũrathiĩ maũndũ macio kũrĩa mũciĩ.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8.
Ndiramenya ngwĩciria nĩ Gĩthweri andĩkĩte
Miaka 8 my foot. Githweri, githweri nini? Hizi message zimejidelete hapa.
maya no
Hizi message
Si umsomea kama haamini simu.
Na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani? Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema aje? Walisema
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole. Wacha
Suzy, ningejua tu kupitia njia ingine. Na nilikuwa nimekushuku sana.
Unanishuku nini?
Mambo yako nilikuwa nimeshaambiwa na watu wengi. Hadi kanisani naenda, oh bwana, bibi yako sijui ameonekana kwa klabu, wewe uko hapa unaomba, bibi yako kwa klabu na wanaume huko wa baba za wenyewe sijui wa.
Mimi nataka nituache story mingi, mimi nataka turudiane hivyo tu. Mimi nirudi nione mtoto wangu.
Yaani mimi naaibika hata nikiwa tu kwa kanisa, naaibika kabisa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Unaongea na mimi nini? Ni nini unataka kuongea na mimi?
Umpe madawa.
Si uongee tu saa hii wakisikiza.
Umpe madawa mchawi.
Umpate madawa za mnaendeanga na
Ah.
Na ndio maana nisema huku hata sitakunywa kitu.
nani huko?
Mimi siwezi baki na wewe peke yangu, juu
Setani ikiwa mchawi.
Mtoke nje, tokeni nje tafadhali.
hata nimekuogopa, wewe unaweza nifanyia kitu.
Usikubali. Na nimekwambia wewe ni kijana mzuri sana, unaweza pata kasichana kazuri.
Sasa tunaweza.
Wasichana mchawi.
Na unataka kunitafutia mchawi mwingine
Uliokota wapi?
Nimekubali,
Hapa.
kama huyu.
nimekubali. Fanya hivi, toka nje. Niongee na mtu wangu hivyo tu.
Uko sawa, tutoke nje.
Uliharibu mtoto wa wenyewe.
Aongea hapa tukisikiza.
Mnataka kuongea nini?
Ni nini ya maana unataka?
Mnasema nini?
Ni kitu gani anafisha?
Watu watoke.
Ni nini hao wajui kutuhusu?
Na mtu Mundu wa Ngai ni utheri, wewe nduma. Tora nginya njuĩrĩ hana rendi mwaki mwaki wa saitani.
Mtu mwenye anaweza
Alama ya shetani ndio hii. Unaniwekelea.
Sa anajililisha machozi ya urabu.
Anajililisha. Shetani ndio hivyo analiliaga. Ndio muone mzuri.
Si ni machozi ya crocodile. Alafu
Hiyo yake ng'ang'i.
Unaona hata ulie aje.
tumepitisha nini nyumba
Hata ulie lia.
Kitu nilikuambia
yangu hii mambo yote.
Lia.
Mama Melvin, kitu nilikuambia
Ni dhambi zako zinakupiga.
Waambie watoke nje, waambie watoke nje.
Mtu analiaga juu ya dhambi zake ndio
mtoto upati. Unataka
Waambie watoke nje tuongee.
zinampiga.
kuniambia nini? Nini unataka kuniambia?
Nataka tuongee mambo yetu.
Hapana, haina shida, mpatie chance, mpatie chance.
Unaniharibia jina. Wamase. Wamase.
Haya basi.
Sasa nitume
Ni sawa.
Wamase.
Suzy, acha tutoke
Wetigĩra ndũkoriganio.
Hata mimi nitoke.
tusikie si venye atakwambia.
Agũtũtiga twĩ we wĩ wakwa.
Haya basi, acha tuongee.
Ndingĩgũtiga.
Asha tume. Tume, acha tutoke amwambie. Asha uka, nitume.
Ndaigua ndarakara mũno. No nĩ mĩtugo mĩũru mũno. Pepo, shindwa katika jina la Yesu wewe.
Mwaka muda gatige orogu.
Mimi athiĩ. Release.
Haya, acha nikuje hapo unielezee. Nijue what's your intention with my life. Ama unataka kuniroga pia? Mimi na huwezi niroga, mimi ni wa Mungu. Acha nikwambie Mama Melvin, mahali ulinipata hadi mahali niko saa hii ni Mungu ameniweka.
Nasikatai lakini
Ukiroga wengine, never think of me. Kama aliniepusha hiyo accident, ni nini ingine Mungu hawezi niepusha? Eh? Ah, usicheze na Mungu wangu. Utapigwa kiboko utashangaa wewe. Haya, ongea, sina muda, nataka kurudi ni fellowship.
lakini si unajua nakupenda.
Unanipenda, ulianza kunipenda lini? Kunipeleka kwa waganga? Hapo ndo ulianza kunipenda? Hmm?
Okay, mimi kuna ukweli nilikuwa nataka kukuambia.
Hmm. Ukweli gani hiyo? Niambie nijue.
Ukweli yangu ni eti, si unajua tumetoka mbali. Of course ulinitoa ushago, ukanileta town.
Na ukakuja ukasahau mahali nimekutoa tu huko kwote, ukakuja ukanifanyia aibu.
Siwezi sahau. That's why tuko hapa sisi wawili. Nimewambia waende tuongee sisi wawili.
Ukaniaibisha kwa kijiji mzima, yani naonekananga ni kama mimi nilifanyanga, ni kama niliokota tu mtu hakuwa na haja na maisha ama nilifanya nini. Nikaishi kuregret sana, mbona hata nilikutoa huko.
Sijamaanisha hivyo. Hapana, sio hivyo. Kitu ya kwanza ni
Umenifanyia mengi sana hata sijui
na need wewe na mtoto tukue kwa maisha moja. Yaani as in tukue tunakaa nyumba moja, tuko na furaha, bila mambo mingi.
Ndio uende kuelezea huko nje tena venye mtoto si wangu ni wa wenyewe.
Si unisikize, nisikize, unisikize. Okay, sikiza.
Ah.
Huyu mtoto, kitu ya kwanza huyu mtoto si eti ni wa wenyewe. Si eti ni wa nani ama nani ama nani.
Nitajua aje?
Huyu mtoto ni wako.
Ni wangu kuzaa ama ni wangu kulea?
Unasikia? Ni wako kuzaa, kulea, kila kitu, you know?
Ah.
Sasa mimi sababu niseme hivi, Hiyo sababu ilikuwa sababu ya pesa.
Uh-huh. Sasa nitajua aje ni ukweli? Unajua hapo hiyo kitu imekuwa na mambo mingi. Mara umelala na sijui mama baba Masi, ukakuja ukalala hadi na babangu, ukalala na mi hadi sijui watu wa maziwa huku nje jirani.
Okay. So sikiza nikwambie ukweli.
Nitajua aje ukweli?
Sikiza nikwambie ukweli. Sasa mimi huyo mtoto ni wako. Hakuna venye ni wa mtu mwingine na ni mimi nakuambia, mimi ndo nilimzaa. Unasikia? Na unisikilize vizuri kwa makini. Of course nilisema hivyo but ilikuwa makasiriko, ile peer pressure. Unaona? Huyu mtoto ni wako. Hakuna venye ni wa mtu mwingine. Huyu mtoto ni wako na ni wako na ni wako na ni wako. Kutoka damu, kila kitu, mwili, eh? Ni wako. Unasikia? Okay.
Mi hata usiponiambia ni wangu ama uniambie ni wangu,
Hata mama huyo baba Masi si wake na si wa baba yako na si wa mtu wa maziwa, huyu mtoto ni wako.
unaona huyo mtoto?
Nilisema hivyo juu ya peer pressure.
Unaona huyo mtoto?
Kitu ya pili, venye ulisikia ati tunalalanga na baba yako.
Ngoja, back to the story of huyo mtoto. Unaona huyo mtoto? Hata akuwe wangu kama si wa damu ama si wa nini, yule mtoto hawezi niambia ni wangu ndio turudiane. Juu nimejitolea kumlea already. Ni wangu, ni wangu.
Lakini but I'm sorry, I'm sorry.
So hakuna venye utaniconvince na huyo mtoto ndio turudiane. Hiyo toa kwa hesabu yako tafadhali. Fikiria jambo ingine, si hiyo. Aha, endelea nakusikiza.
Sasa huyu mtoto ni wako. Kitu ya pili nilikuwa nataka kusema. Venye nilisema I'm HIV positive ni uongo. Si umepimwa ukasemekana huna HIV? Mtoto nasikia ulimpeleka.
Ni Mungu amenilinda. Hiyo ni Mungu amenilinda.
Ah, not yet.
Na siwezi jirudisha kwa hiyo mtego tena.
Sikiliza vizuri nikwambie. Huyu yani hii mambo ya ukimwi, mimi sina ukimwi. Nilisema juu ya hiyo pressure.
Enda ukapimwe.
Sasa mnashinda mmeniingililia nyinyi, ningefanya aje?
Enda ukapimwe kwanza. Enda ukapimwe.
Hata kama ni haina shida, mimi kupimwa niko ready kupimwa.
Unajua kama kuna kitu inakuanga nguvu ya ulimi.
Hata ukiita daktari hapa mimi niko ready kupimwa.
Unaona venye tu umesema uko nayo. Hata labda hukuwa nayo, lakini nguvu ya ulimi iko na kitu ingine very special. Unajipata wewe mwenyewe ushaipata.
Hatuachane na nguvu za ulimi na nguvu sijui za nini.
Zote hata za giza uko nazo.
Sasa tuko hapa reality na tunaongea serious kitu isha happen, sasa tunajaribu kuirudisha kwa laini, unasikia?
Amenipitisha kwa hii maisha hata sijui.
Mi si yuko HIV positive. Unasikia?
Uko negative.
Kitu ya pili, huyu mama ya Benson. Okay, tuachane na hiyo kwanza.
Kwanza nimesikia umefanya mambo ya hiyo kitu imeniudhi sana.
Tuachane na hiyo kwanza. Sikiza. Sikiza. Hii story ya
Yaani mimi niko daily kwa church nikiomba, naombea familia yangu, naombea mambo yangu isucceed, huko huko mbio mbio unakimbizana na waganga. Ule mwenye ako na nguvu sana, Rashid sijui kutoka TZ, sijui nani kutoka wapi. Umekimbizana nao utafute nguvu za giza ukuje unifungie maisha nikufe. Eh?
Umemaliza? Umemaliza niendelee?
Eh, sijamaliza, wacha niongee.
Aya.
Umekimbizana nao huko nje ukitafuta venye utaniletea hirizi kwa nyumba, eh?
Kwani unataka niseme aje? Nipige magoti ndio uamini niko nini?
Hata acha kupiga magoti, hata ulale chini.
Ama unataka nifanye aje? Ah.
Hata ulale chini.
Watinda rĩu ũkĩngia hakiri rĩu. Usikize. Unasikia?
Unanilazimisha kukusikiza.
Usikize basi, sikiza polepole. Sawa?
Umetafuta kitu cha kufanya ukakosa.
Ah, we sikiza. Sasa mimi usikize tu kama mwanaume usikize. Sasa unasema uko time yako iko nini unataka kwenda.
Eh, niko na haraka sana.
Fanya hivi. Sasa mimi hiyo mambo yote, mambo ya kulala na wanaume wazee, nini nini ni uongo. Hata kama nalalanga nao, nalalanga nao through pesa, yani mwongo wangu, mwongozo wangu ni pesa.
Yaani wewe ndio ulale huko na wanaume alafu niletee tena ile.
Juu kitu ya kwanza, si unajua hatuna shamba, si ndio?
So nani, kwani kila mtu kwa hii dunia ako na shamba yake?
Na sikatai, hatuna shamba.
Umekimbizana na maisha ya watu wako na pesa ukasahau.
Baba Benson ako na do. Unasikia ako na shamba.
Sasa juu ako na pesa na ako na shamba.
Kitu ya pili, yeah, I mean Benson, not Baba Benson. Benson ako na do, si ndio?
Na hizo pesa unajua mahali alitoa ndio ukimbizane nazo.
Alikuwa anipea mashamba. Si usikize, si usikize kwanza.
Zile pesa wewe unapata mtu ako na mali yake, wewe unakimbizana na yeye, si ndio?
Sikiza, sikiza kwa
Hujui mahali ametoa zile mali, hujui kama ni za uganga, ni za mambo ya huko kwa devil worshiper, ushaanza kukimbizana na yeye. Ama juu pia uko timu moja na yeye.
Zizi, sikiza. Sasa na huyu baba yako, najua hutaki kunisikiza na sijui nitafanya aje ndio unisikize.
Mimi chenye ulinifanyia kwa hii maisha yangu sina hiyo nguvu ya kusikiza.
Hmm? But mtu akiomba msamaha, hata msamaha huwezi mpea. Hata huwezi msikiliza tu kidogo.
Kuna ya kusamehea mtu lakini si hiyo.
We sikiliza, utadecide kunisamehea ama kutonisamehea. Sawa? Eh?
Ongea kutoka basi.
Aya, huyu baba yako na yeye, tunajua hawajagrow pamoja na mom, your mom sasa.
Sasa mimi nililala na yeye mwongozo wa tupewe shamba ushago. Unasikia?
Uko na nguvu ya kunirudia hiyo kitu. Unajua kitu inaweza fanya nikupige kofi sahi kwanza.
Hatujakuja vita, tumekuja kuongea. Hatujakuja vita.
Usinikumbushe kitu nilikuwa nishasahau. Kama ni vitu zingine utaniambia ni sawa.
Hawa watu ndo wanakuharibu roho.
Wananiharibu roho kulala na babangu, hiyo si kitu ya kuniharibu roho.
Wanakuharibu roho bure.
Hmm? Uko na nguvu tu za kuni, yani hata hizi zingine zote ulale na mabwana za wenyewe, lakini babangu ukanikosea heshima kabisa.
Ni sawa. Na ni sawa, ni sawa kama unataka tu venye utataka.
Babangu mzazi. Hmm? Ukakuja ukalala na yeye. Na unamuita tu hapa, mnaanza kuniringia, mnaanza kushikana shikana hapa mbele ya watu.
But unajua isipokuwa ni hao watu, unajua isipokuwa ni hao watu, hii story hata ingekuwa imekufikia, si ndio? Na kama hukujua.
Kama sikujua ni acha nikwambie, za mwizi ni 40. Na 40 zako zilikuwa zimefika. Wewe si mwizi, lakini mpango yako yote 40 yako ilikuwa imefika hiyo siku. So hata kama singejua kupitia Suzy, ningejua tu kupitia njia ingine. Na nilikuwa nimekushuku sana.
Unanishuku nini?
Mambo yako nilikuwa nimeshaambiwa na watu wengi. Hadi kanisani naenda, oh bwana, bibi yako sijui ameonekana kwa klabu, wewe uko hapa unaomba, bibi yako kwa klabu na wanaume huko wa baba za wenyewe sijui wa...
Mimi nataka nituache story mingi, mimi nataka turudiane hivyo tu. Mimi nirudi nione mtoto wangu.
Yaani mimi naaibika hata nikiwa tu kwa kanisa, naaibika kabisa. Nashindwa nifiche wapi uso yangu. Hmm? Put yourself in my shoes, eh? Kama ni wewe, mimi naenda nalala na mama wenyewe huko nje. Wewe uko pale kanisani unaniombea day in day out.
Naweza kusamehea, naweza kusamehea.
Nilale pia na mama yako mzazi,
Haina shida, mimi naweza kusamehea. Hiyo sio issue. Hiyo ni kitu isha happen.
juu wewe unafanya hivyo uone ikiwa big deal.
Hiyo ni kitu isha happen. Sasa utafanya?
Sasa ni mimi, mi sifanyi hivyo. Wewe ukiwa unafanya hivyo unajua si big deal, unaweza sameheana. Kuna vitu zingine kwa hii dunia zinakuanga very hard to me to forgive. Hata nikikusamea nitaishi kukumbuka.
Sina.
Nikikuangalia tu hivi naona tu
Mi sina shida. Bora tu tumekaa tu pale pamoja na nyinyi, wewe na mtoto. Nimekuja kurealize huyu mama, unajua mama kitu ya kwanza, hutaki kunisikiliza na nataka kukuambia ukweli. Huyu mama kuna venye alikuwa ananipea madawa nipeleke. Hata picha yako kuna time alikuwa ameniitisha.
Na ukapeana picha yangu ukijua tu chenye nafanya nayo.
Sikumpea. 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 Lakini niliibeba. Lakini unajua uchawi, mchawi ukimjua kulingana na venye aliniexplainia. Ukijua mchawi nguvu zake zinaisha. Saa time kuna huyu mama Masi tulipatananga na yeye, akaangalia bagi yangu akapata picha yako. Sasa time alipata sikuipeleka place fulani, hiyo place nilikuwa nimpelekee.
Hiyo time ndio. Na ilikuwa tarehe ngapi hiyo siku? Nijue mambo yenye mlikuwa mmenipangia mbele.
Achana tarehe. Sasa unasikia, sikupeleka, sikufikisha.
Juu unajua kuna kitu mlikuwa mmenipangia hiyo tarehe. Na Mungu akanionyesha.
Mi si mimi. Mi imagine si mimi. Aliniishia tu picha yako. Sasa sikiliza nikwambie. Sasa ameishi kunipea madawa nipelekee baba Masi. Nimwekee kwa pombe.
Na si umeishi kufanya hivyo.
Sasa sikatai.
Hata babangu mzazi sijai mpata akiongea vitu alikuwa anaongea ile siku tulikuwa na yeye hapa.
Si usikilize nikupe statement vizuri.
Alikuwa anaongea design zingine hata anakaa ni kama mtu amewekwa vitu kwa akili, amefidiwa na vitu zingine hata haziko.
Sasa unasikia, niusikilize udecide. Nishakupea story udecide vile utadecide.
Haya, pia babangu ulikuwa umempeleka huko.
I don't care by that. I don't care. Sikiza. Sasa alikuwa ananiwekea nilikuwa nampeleka.
Babangu pia ulikuwa umempeleka huko. Ukaamua kutuua familia mzima.
Napewa madawa, anakuja namwekea chakula kwa chakula. Hiyo inaisha.
Ndio alikuwa anaongea hapa matope.
Kwa unafikiri pesa zenye nilikuwa most of time nanunua chakula unakuta nyama kwa meza nilikuwa natoa wapi?
Mkihagiana hapa mkikisiana. Nani? Nani?
Ama au unaniachia pesa?
Chakula yako nimekula mara ngapi?
Na sikatai, lakini hiyo nyama ulikuwa unapata hapo hata kama ni ya 50, si ni yake.
Chakula yako nimekula mara ngapi kwa hiyo nyumba? Mimi hata heri niende nikule kwa hoteli, nisikule chakula yenye umepika. Juu nilikuwa na sense kuna kitu unafanya. Na Mungu akinionyesha kitu najuanga ni kitu ukweli.
Sasa siri iko hapa, nikuambie siri moja. Oh, Mama Benson ni yeye aliua mama ya Mama Benson, Mama Benson real. Sasa huyo yeah, si real.
Kwa hivyo huyu si Mama Benson. Huyu ni mama wa kambo.
Yeah. Mama watatu wake.
Ehe.
Sasa ni yeye alimuua. Sasa hiyo kitu
Akamuua ndio. Sasa okay, ilianza aje? Wewe ulijua aje hiyo story yote?
alinipea hiyo story.
Kumaanisha nyi pamoja mlikuwa na yeye pamoja kuanzia kitambo.
Ni kuanzia kitambo ukiona hivyo. Ni kitu mlikuwa mnapanganga tu chini ya maji, acha tuweka kama mama tubaki na hizi mali, nioleke kwa hiyo familia, alafu wewe sasa pia uende umalize Mama Mercy, uoleke kwa hiyo familia ya Mama Mercy, si ndio? Mipango ya Mungu naye ni nani? Mipango ya shetani ikapanguliwa. Hmm? Hata ulie hadi kesho. Wacha nikwambie. Ile machozi umelilisha kwa hii familia zingine hii. Eh? Mungu atalipisha hiyo. Mungu atalipisha na bado hujalia. Hiyo design Mama Mercy alifukuzwa kwa hii nyumba akaenda akarudi kwa mamake na watoto. Alifukuzwa sijui saa ngapi. Imagine ni wewe umefukuzwa na mko na watoto wawili. Utaanzia wapi saa hiyo? Saa hii baba Mercy haonekani. Hata labda hata mlimpeleka mkamuua huko.
But hiyo unaona hiyo nini?
Tutajua aje Baba Mercy siku ngapi hajaonekana?
Unajua sijui kwa nini.
Mwisho alionekana tena sijui akiwa mlevi.
Lakini nikwambie tu tulikuwa na yeye hivyo tu. Tulikuwa, unajua tulikuwa na yeye.
Unaona bado mna push na yeye. Bado mna push na yeye na uko hapo kuniambia ati nikusamea turudiane.
Sasa unataka nifanye aje?
Tabia gani hizo shwari?
Unataka nifanye aje?
Wewe unataka nani kwa maisha?
Yes, tulikuwa na baba Mercy, Na mimi nimekuja hapa nikuombe msamaha kama bwana yangu.
Unajua chenye unataka,
Nirudi nyumbani. Hii mambo iishe.
unajua chenye unataka kwa maisha?
Niachane na wababas nani tuendelee na maisha yako. Unajua kitu ya kwanza, huyu mama ni yeye alinirusha kwa moto. Na nilikwambia jana. Ananiambililia vitu hata sioni. Nimekuja kurealize hizo ni vitu za giza.
Mimi hadi unaniumisha tu kichwa bure. Hii mambo yote umepanga, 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 sikuwa kwa mipango yako. Sasa hivi yenye ime backfire, eh? Na ukweli kafichuka. Sasa unataka kunirudisha kwa mipango yako. Hmm? Fanya hivi. Unaona leo ni tarehe ngapi? Tarehe 19, eh? Sawa? Nimekupatia 7 days.
Za nini?
Jipange, fikiria chenye unataka kwa maisha yako.
Nijipange nini?
Kaa chini, acha kufikiria ati mtoto na mimi. Acha kuangalia chenye utalose. Fikiria chenye unataka kwa maisha yako.
Nataka nini tena?
Analyze your life.
Nataka nini tena isipokuwa nyinyi wawili, wewe na mtoto?
Wewe hujijui hata sahi. Kama juzi umekuwa na Baba Mercy, sahi tena ndio wewe umerudi kwangu unanitaka. Fikiria kwanza chenye unataka kwa maisha.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show